Nimesikia malalamiko yenu kwamba wizara haiko wazi, haisemi wazi lini wanakata, lini wananunua, lini wasafirishe, haijasema. Nimewaagiza leo na naibu waziri, narudia, fikishie waziri, tunataka atoe ratiba ya uvunaji, hawa wanaoshughulika na biashara hii wajipange vizuri. Wako wafanyabiashara wana manung'uniko chungu nzima huko, jakaa vizuri, toeni ratiba. Haya magogo sisi Tanzania humu matumizi yetu sio makubwa sana. Haya magogo haya ni kwa ajili ya kutengeneza eneo la kusimama kwenye meli, lakini pia magogo haya huko wenzetu sio wanatengeneza kwa hiyo lazima tutoe kibali cha kupeleka huko. Wizara, toeni vibali kama yameshapatikana yaondoke, tujue hayapo magogo, tufunge kabisa. Na hayo yaliyoko hapo ndani TFS, nenda mkakusanye haraka sana huu mwezi wa 8 mpaka mwishoni mwa mwezi wa 9 mwe mmeshakusanya. Hebu ya uzeni yaondoke, tujue hatuna gogo la Nkurukumbi. Kuanzia hapo hata nyie mnaweza kutake control. Haya mkiacha hapa, mengine yako hapo, mengine si yako Usinge, mengine yako Nyamkuru, mengine si yako Kashishi huko, hamtajua kitu.
HAKUNA KUKATA MAGOGO BILA KIBALI. Na OLE WAKO TUKUKAMATE UNAKATA MAGOGO BILA KIBALI. Hapo nilikuwa nataka niliseme hilo mbele yako, tulikuwa tunatazamana macho kwa macho. Na TFS,
imarisha TFS yako mkoa wa Tabora, imarisha,
kwa sababu mkoa huu una mapori mengi na ni muhimu. Yule kamanda aliyoko ukanda huu, yule kamanda pale ni maskari zaidi, ili wajisambaze.
Mengine pori nyingine liko Uyumbu kuelekea Sikonge mpaka Katavi kule kubwa sana,
nyingine liko kuanzia Usinge kwenda kule na kupitia na kukuruka huko. Yote najua ni eneo lenu, jipangeni. Kule Bukombe kuja hivi, kuja hivi, Kasulu kuja hivi, hapa katikati hapa lazima palindwe.
Kibondo
Huu msitu ukitoweka hatuna ziwa Tanganyika.
Tunazungumza hapa,
mnadhani tunawabana, lakini hapana, madhara yake baadaye ni makubwa kuliko unavyoona sasa.
Mtakuja kuilaumu serikali,
hatuna maji, hatuna maji, maji yanapatikana wapi? Tuna maeneo ya kupata maji.
Tuna utaratibu ambao ni wa kuvuna, na Mheshimiwa DC anakuwa ni mwenyekiti wa kamati ya kutoa vibali, na wakishapitisha orodha ya wavunaji, ofisi ya TFS makao makuu inaidhinisha orodha ya wananchi au waombaji wanaoomba kuvuna mazao ya misitu ikiwemo magogo. Lakini Mheshimiwa WaziriMkuu, magogo haya yalithibitishwa na serikali za kijiji za maeneo yanayozunguka vijiji hivi vya Igagala. Walitoa taarifa kwa mkuu wa mkoa kwamba kuna magogo yamekatwa kwenye msitu ambayo yamekatwa kwa njia zisizo za kawaida. Mheshimiwa WaziriMkuu, kama ambavyo utakumbuka, hayati Dr. John Pombe Magufuli aliwaagiza wananchi waendelee kuzaa. Sasa hawa watoto tunaowazaa wataenda kurithi nini kama leo hii tunaangalia shehena ya magogo yaliyoko hapa? Mwisho wa siku misitu tunaimaliza na tutaleta ukame. Na ukiangalia Mheshimiwa WaziriMkuu, haya magogo yamekuwa yakitunza maeneo ambayo yanatunza vyanzo vya maji. Kwa hiyo sasa hivi tuna changamoto kubwa sana ya wananchi kushiriki katika matukio haya. Niwaombe sana wananchi, na sasa hivi ni wataarifu tu kwamba serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii, majeshi yetu sasa hivi yameshakuwa majeshi kamili. Hatuko kwenye usu tena kwa maana ya kubabaisha. Tukimkamata yeyote, umeshiriki, umekata, umevuna, tunaanza na wewe.
Kazi ya kuhesabu magogo haya itakamilika rasmi tarehe 31 ya mwezi huu, siku ya Jumanne. Tarehe 2 tutatangaza mnada, utakuwa wazi kwa muda wa siku 14 mpaka tarehe 17 Magogo haya yatakuwa sasa yameingizwa sokoni kwa ajili ya kuuzwa siku hiyo kwa njia ya mnada wa wazi.
Sawa.
Tarehe 17 mwezi wa 9.
Yale yaliyoko kule ndani ambapo tunavyoyaona.
Yaani Mheshimiwa WaziriMkuu, kwa sababu soko linapitika lishakauka, tunaanza zoezi la kuyakusanya. Tukishayakusanya kupata idadi yake pia tutatangaza mnada wake kama ulivyoelekeza, yakusanywe kabla ya mwisho wa mwezi wa 9. Hiyo kazi tunaianza mara moja.
Naianza mara moja.
Ndio.
Hii miti inaitwa mkurungu. Hivi karibuni, kutokana na hali ya eneo kutokuwa na utulivu wa wafanyabiashara wa mazao ya misitu ambao hawafuati taratibu za kisheria, walijipenyeza huko wakaenda kuvuna magogo. Katika eneo hili jumla jumuiya ya Isawima imefanikiwa kukamata magogo 8,004. Eneo hilo la hifadhi halina rasilimali moja ya wanyamapori. Kuna miti, kuna samaki na kuna nyuki. Kwa hiyo WMA hizi zimeanzishwa kwa sheria ya wanyamapori namba 5, lakini zinasimamia sheria 4 ili kuweza kudhibiti zile mali zilizoko mle. Kwa hiyo kuna sheria ya misitu namba 14 2002, sheria ya wanyamapori namba 5, sheria ya uvuvi na sheria ya nyuki, zote zinatumika. Hiyo ndio ilitupa uwezo wa kuweza kukamata rasilimali hii na kuiweka hapa, na mpaka sasa magogo haya yako chini ya jumuiya ya Isawima, yanalindwa na walinzi wa Isawima. Ilikuwa ni muda mrefu magogo yamekuwa yakikatwa na kusombwa kwenye eneo hili bila kuwanufaisha wananchi wa vile vijiji, na hiyo ilifika hatua ikataka kuwakatisha tamaa wananchi. Cha kushukuru Mungu, wananchi wa maeneo haya ni wahifadhi, hawajawahi kuvamia maeneo, yamekuja kuvamiwa na watu wengine. Kwa hiyo tulikuwa tunataka serikali kwenye maamuzi yake, serikali ipate na jumuiya ipate, kwa maana ya vile vijiji.